Nairobi maisha imenikalia ngumu.
Na mbona kutoka Nairobi bwana? Hata Nairobi inakuanga safi huko bwana.
Bwana. Bwana, unajua mimi kitu ilinitoa Nairobi bwana, hizi mashida. Unaona ndugu zangu, volume yako.
Ah, mimi nimezoea kusikiza ngoma. Sasa ukiniambia nipunguze volume nitapunguza.
Bwana, punguza kwanza, punguza bwana. Bro, si unajua hii base wewe hujaijua.
Hii ndio base yenyu sasa.
Hii ndio pe tunakaanga
Hapa ndo mnasikia mazipo ama.
hapa, waiter wa kila kitu ika hapa bwana. Kuna bwana, wewe unacheza na hapa
Ah, doko. Ah, unajua sisi tumezoea klabu.
sasa, hapa ndio kusema bwana.
Hata huko na kibaridi bwana, tunasikia baridi, lakini tumezoea klabu yenye unakaa hapa hata joto bwana.
Ah, bwana, wacha nikuambie,
Fani huko. Muziki hata hakuna, hata muziki mtasikiza hiyo.
punguza volume yako hiyo kwanza. Bwana, punguza nikuambie kitu bwana.
Mimi napunguza tu muziki.
Bwana, bwana kwambia, unaona Nairobi nilikuwa nakaa smart kama wewe, lakini sasa hivi na maisha ai, Nairobi bwana, mimi ule muhindi ndiye aliniangusha.
Ah, mimi niko smart aje kucheza.
Ule muhindi mwalifanyia kwa hardware, si alinisingizia ati mimi niliiba simiti.
Oh, ule mwingine mwenye. Eh, ndio maana sasa nilikuwa kama kurudi.
Ah, naona najua wao Wahindi wanaweza kufungia mbali. Mimi niliona siwezi kaa hapo, nikaamua nihepe. Ndio maana kuja huku bwana, nalimia limianga tu watu nini nini, lakini
Na tungetafuta wakati na hata tungekuja pale tungekaa huku penye mimi nakuanga hapo kwangu.
bwana vile mmeisha, wacha bwana. Sasa wewe vile kama best yangu, kitu mimi naweza kuomba ni ukirudi huko nisakie connection.
Sawa, hata nifanye narudi huko hivyo Monday, ni kesho nishakata hata gari sasa hivi.
Eh.
Narudi huko Monday, on Tuesday nitakutumia transport ukuje tu hustle bwana, acha mchezo.
Bwana ni kuhustle, lakini hapa base iko na kila kitu hapa. Hapa kuna kwa kuzuri.
Sasa watashikisha mazipo ama waiter analeta vitu ama na waiter sasa ndio nani?
Eh? Bwana Nairobi bwana, mimi nakwambia Nairobi bwana.
Wewe tulia.
Nairobi nilikaa miaka ngapi? 10. Kitu nilitoka tunayo Nairobi ni zile openi zangu zile tinga tinga hizo, na vile nilifika tu huku bwana nikasota.
Na mbona uvaingi hizo hoteli zako hizo nakwambia ni
Bwana nilisota, mtu alinipeamo ka kitu.
bado sasa ambako unauza kiatu sasa utavaa nini?
Bwana nakwambia bwana, tuache story mingi. Unajua hapa ni base, unajua tunaweza sikia nduru na bado tujaanza kuonja onja hapa. Unajua sasa nduru zikishaanza itabidi tutoroke, na hapo unajua huku sio kama huko.
Oh, ulikuwa unataka kunishikisha? Toroka, nataka kutoroka. Bwana, huko nakaa kilabu unakaa ndani ya nyumba hapa mnafurahisha tu nje bwana.
Hapa ni kujificha ficha, so unaona vile base yenyewe iko.
Unaona?
Waiter, kuja kuja kuja, wekeka kitu bwana. Bwana, hehe. Hii ni ya ngapi?
50, 50.
Eh? 50.
Eh.
Wekeka hapo jaza hapo moja. No, Nairobi hii kitu ni shilingi 500.
Lakini tena sio kila nataka kuona vya huko na kunyonga na 500.
Lakini huku ni cheapest hata ni 50.
Na tena ni ile yenyewe.
Huku bwana hii base bwana. Ona starehe bwana, starehe tutakuita tukitaka ingine. Starehe bwana huku bwana. Mimi nikwambia, huku kitu yenye hakuna ni pesa tu.
Lakini
Pesa tu. Bwana starehe mimi unaona vile mimi nakaanga tu don't care, nakaanga tu kwa hii mtaa sitakinga hata maneno na watu.
mwanaume anafaa lakini
Hmm? Hmm? Hmm?
hii ni yenyewe.
Hmm? Bwana nikwambia bwana, hii kitu ni piwa, piwa.
Ni yenyewe. Lakini sasa kenye ufanye nafaa urudi kazi, utafute kazi urudi Nairobi ufanye kazi.
Hmm? Hmm?
Unaona mimi sasa nimejenga nyumba. Unaona nyumba yenye unakaa ndani bwana.
Hmm?
Inafaa utafute pesa urudi huko.
Bwana hata bado ni sijajengiwa, tunakaa na mzee. Hiyo tunaishi na mzee.
Sasa na tena
Hmm?
itabidi urudi utafute kazi.
Bwana, nyota yangu ni
Kazi iko tu, wewe mwenyewe ndio utafuta.
Jamii,
kama mtu alilalia nyota yangu.
mimi jana sikulala singizi,
Ah, wacha kudanganyia mtu. Yule
Nini mzee?
nipeko kikombe nikunyweko nipate singizi leo.
Hmm?
Jana sikulala, sikuonjaka hata kitu.
Jana hukulala? Kwani wewe ni mchawi mwenye ulali usiku?
Sasa kama hakuna pombe, kama hakuna kakitu unaweza lala,
Unajua nyi wazee kama nyi tunawaogopanga, ama wewe ni mchawi, kwa nini hukulala? Eh?
kwani alikuwa anaoga.
unaonjako ndio ulale.
Bila kuonja wezi.
Singizi inapotea, unakaa tu nje, ingia kwa nyumba, saa imeisha.
Na si unajua si umekuja.
Nimekuja mnipeko nionjeko leo.
Sasa wewe kitu yenye iko tutafanya hivi mzee. Tuwezi sema wewe vile umetoka kwako, si ulikuwa unajua unaenda kwa penye wanauzia pombe.
Nilienda nikasema niwacha niende nione vijana wangu kama wako waninunulieko pombe.
Sasa kitu yenye iko sijui utafanya aje. Kaa kalia hapo, wacha waangalie kombe wakuletee hapo hapo. Sisi unajua tunaanga ubaya.
Haya.
Sasa utashare na ama uite wait.
Hmm? Eh?
Naita wait ama unataka kushare na mzee tena.
Ah, mzee watamuitia, mwaita atakuja, mzee mwenyewe atanini na waiter. Waiter!
Tafuta kombe kuja nayo umwagieko mzee.
Mzee
Mzee amekuja yeye pia kwa bezi hapa anahitaji kuchemusha kichwa, ati jana hakulala, juzi hakulala, mara oh kichwa imekuwa bure. Sasa sijui hata nimeshindwa anasema nini. Kuja ongeako na yeye, kuja yako na ingine. Kuja na kikombe yake. Bwana Robi, mimi sijui mtu alilala kwa nyota yangu.
mtu kwa kwenye chakula ndio uko tu serious. Si ati kazi ati kwa mahali moja tusaje kwa tufanyie tu muhindi ati kazi kisha kwa muhindi na inaisha hivyo.
Bwana nako vitu yenye mnatumia bwana.
Eh? Ona hizi simu kwanza, unaona simu naiona hivi simu ni 50,000.
50,000.
Eh.
Bwana mpya ningekuwa sasa niko kwa hii maisha.
Na hii ni pesa yangu ya mwezi moja. Hii ni pesa yangu ya mwezi moja nanunua simu.
Mpya ningekuwa sasa niko kwa hii maisha bwana.
Unaona simu yenye inawaka.
Mimi ni kama mtu alilala kwa nyota yangu bwana.
Hapana, acha kudanganyia mtu. Acha kudanganyia mtu.
Mama Pima, fanya haraka.
Unadanganyia mtu.
Peleka waiter polepole anakuja. Waiter, angalia kitu kuja mwagia msee. Msee amekuja lakini kuna venye anaongea mambo mengi na shindo ama amepitia yako kwingine ndiye akafika hapa ameshachoka. Bwana maisha sasa hivi bwana kujikaza. Ukifika huko nitafutie kajobu bwana.
Jobu utapata tu. Jobu unaenda kupata tu kwani. Unajua mimi nimeshakata gari venye niko hivi. Leo ndio siku yangu ya mwisho huku hivi.
Bwana ujamaa uko smart bwana.
Eh, unaona? Na sijatembea na mama.
Mpaka mimi nilikuona nilikuwa nitoroke bwana, nijifiche bwana.
Sasa unatoroka nini? Unatoroka nini?
Sasa ukiangalia vile mimi naishi maisha ya risafu na yeye na vile wewe.
Lakini hapana, sijali. Hiyo pia inakuanga.
Lakini weke yako mzee hapa, mzee umekuwa unataka ngapi?
Hiyo inakuanga.
Yenye mtanipatia.
Wekea mzee hapo kidogo. Hapo. Niko kutuuzia maji ya planet hii ama ni pombe?
Asante.
Oh, siku hizi mnaficha kwa planet.
Asante.
Bwana maisha ya sasa hivi bwana haitaki bwana makasiriko. Ukifika huko bwana, wacha bwana, Wakikuyu wanafaidikaanga aje? Unajua mimi nashindwana, mimi Mkikuyu. Bwana Mkikuyu, bwana ni mtu mwingine yani different sana.
Sasa unajua Mkikuyu ni mtu wale wanafundishana wenyewe wenyewe kwa wenyewe, madili wenyewe kwa wenyewe.
Mkikuyu anaenda pale anapata kazi ya kuuza scrap, ameita majirani wake wa Kikuyu.
Anaita mwenzake.
Mluya akienda pale akipata kazi ya kuosha tu magari, aweza hata niita mwenzake.
Haina hapana hiyo.
Sasa anajiona ako high class.
Ye akuite na umshinde mtoshane kwa yeye anataka akushinde.
Bwana mimi maishi bwana mimi sioni. Yaani nimeng'ang'ana lakini vile tumepatana na bwana, unajua vile tulikuwa Karen hapo Nairobi Karen.
Hapana. Uliona wewe kwanza sherehe tulipiganga bwana.
Bwana Karen bwana, hizo siku nakumbuka bwana.
Ona mahali penye umeleta saa hata mimi nashangaa. Mimi haya mimi nashangaa maisha imekufikisha bwana. Sasa hapa ni wapi? Sasa tungekuwa tumekaa
Bwana Karen bwana, Wakikuyu Wajaluo bwana, pale pale kulikuwa kunashika kila aina ya mrembo bwana.
wadogo tu kwanza, unaona tu mama tu kwanza mzito paka unasahau mwenye umeacha kwa nyumba bwana.
Bwana, lakini wacha tuone Mungu kama bado amenipa uhai, tutarudi huko.
Eh? Wewe unifuate, utanifuata, inabidi unifuate tu. Wewe unifuate tu kwanza tukae tukishingi kwangu kama bado unatafuta venye unapata job.
Tajaribu lakini
Sasa hata sasa simu ama simu saa hii hauna. Sasa uta communicate aje?
bwana simu niliuza, nitakupea namba ya jirani.
Sasa jirani upige tu mpaka jirani pia ameenda shughuli yake atakutafuta.
Unaona jirani wangu huyo anakuwa mzuri sana, ndio simu yake natumianga. Hata mtu akitaka kunitumia kamia, anatumia tu kwa simu ya jirani. Na hii bwana ni yenyewe bwana.
Hii ndio hii sasa unaona wakati nikupigia simu ukikuja, nikujia na hata kama nikakupredator tu akachupa kamoja hapo. Nikujie huko na hii.
Nakwambia bwana, hii ni kale bwana.
Ukikuja usisahau nikujie huko na hata ufiche tu kwa bagi bwana. Ah, hii iko sawa bwana. Uko hivyo.
Bwana hii iko sawa sana bwana.
Hii hata mimi nikipata nikitoka kazi jioni siwezi endanga mahali. Bwana
Waiter, mimi nalinda gari. Kuja. Ulikuwa unatudai ngapi?
150.
150 aje.
Mzee amekunywa ya 100 alafu nyinyi mmekunywa ya 50.
Mzee anaweza kunywaje ya 100 si tukunywe ya 50? Mzee, wewe umekuja hapa, sisi tulikuwa tumekuambia ukuje hapa.
Nyinyi ndio mliita mimi mkaniambia mtanipatia hapo pombe.
Wewe ulipita vilabu ngapi zote kukuja hapa?
Mbona unabishana na mzee? Si ulipe tu bili.
Mzee, hiyo bili mzee atalipa mwenyewe.
Sasa unamaanisha sisi tuende?
Wacha tuwekee huyu kwa simu, wacha nimwekee namba yake na kuanga naye. Wacha nimwekee 50 kwa simu, mzee yeye ang'ang'ane na hali yake. Mimi siwezi ng'ang'ana na mzee. Mzee atakulipa 100 yako.
Sasa niweke pili.
Weka pin hiyo. Si twendenge wewe mzee.
Sasa unaacha mzee kwa raha mzee.
Mzee alipe pombe yake. Wewe unaweza kuja kwa kilabu.
Mimi
Wewe unakuja kwa kilabu unaitisha pombe ya 100 yote.
sikuwa na pesa ndio nikakuja nikawaomba
Umeomba nini? Tuko kwa kanisa yenye unaomba.
pombe.
Watu wa kanisa ndio wanaomba.
Leo ni Jumapili, ni kitu
Wewe ni sauri yako, wewe lipa, wewe mng'ang'ana, ambia mzee akupee pesa yako.
Mzee, leta pesa.
Pesa sitakupatia saa hii, sina.
Mzee, leta pesa.
Saa hii sina pesa.
Mzee, mimi nataka pesa.
Kama imekuwepo ningeku.
Mzee, leta pesa.
Mzee, mimi kwambia pesa nitakupatia kesho. Saa hii sina hata ndururu kwa mfuko.
Sasa penye iko nakuletea kifagio ufagie compound yote.
Kwa sababu ya pombe tu, nipe nifagie. Nimekunywa pombe ya wenyewe namna hii.